Unayenitazama mahali popote pale, Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka nizungumze na wewe juu ya namna ya kumshinda shetani au namna ya kumshinda adui. Ni namna gani hiyo? Yesu alivyokuwa pale mlimani, adui yake alimjia, shetani alimjia, akamwambia, akaenda akamjaribu. Lakini kuna mbinu fulani ambayo Yesu aliitumia, na hiyo mbinu watu wengi wanashindwa kuielewa. Mbinu aliyotumia Yesu kumshinda shetani, kumshinda adui yake ni hii. Yesu alitumia neno, alitumia neno. Alimshinda adui au shetani kwa neno. Kwa nini? Yesu hakutumia maombi, hajaomba, hajamkemea shetani, hapana. Yesu alimwambia shetani, imeandikwa. Wakati shetani anamjaribu kwa njia hii, anamwambia nisujudie. Yesu anamwambia imeandikwa. Nataka nikwambie ndugu mtazamaji wangu, tumia neno. Unapopitia kwenye majaribu, unapopitia kwenye mapito, nataka nikwambie tumia neno. Haijalishi maadui wamekuzunguka wangapi. Nataka nikwambie kimbia na neno, enda na neno, kwamba mwambie hao maadui wanaokuzunguka imeandikwa. Iambie hiyo jaribu unayopitia, iambie hiyo jaribu imeandikwa, nipitapo katika maji mengi, nipitapo katika maji mengi, Bwana yu pamoja nami, si hayatanigarikisha. Tumia neno. Kama Yesu alivyomshinda shetani kwa neno, nataka nikwambie tumia neno, tumia andiko kama silaha ya kumshinda adui. Yesu alitumia neno. Yesu alitumia neno kumshinda shetani. Mimi na wewe tutumie neno la Mungu kama silaha ambayo tumepewa na Mungu. Biblia inasema neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Na kama neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili, maanake hiyo neno ni silaha. Upanga ni silaha ambayo tunaingia nayo katika ulimwengu wa roho. Huo upanga tunakatakata vile vya adui, tunakatakata vile minyororo vya adui. Upanga ukatao kuwili, neno la Mungu. Tunamshinda shetani kwa neno. Kama Yesu alivyomshinda shetani kwa neno, na mimi na wewe tukitumia hiyo neno tutamshinda adui, tutamshinda shetani. Ili umshinde shetani kwa neno, lazima hiyo neno unayoisimamia iambatane na imani, na sio imani tu, kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akupe neno utakalolisimamia katika vita unayopitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Utashinda kwa neno, neno lililoambatana na imani, neno lililobeba uvuvio wa Roho Mtakatifu. Barikiwe sana.